Inayofuata ndio ile tunaita ripoti yako. Kila siku nakwambia chukua simu yako ina smartphone, jirekodi, tutumie, tutakupanga. Maanake hujatuma. Tumtizame huyo binti ambaye anasema katika eneo la Kapsoya jijini Eldoret, mlima wa mapenzi almaarufu Mountain of Love unafahamika na wengi kama kivutio cha wapenzi na sehemu ya kupinga hewa kwa wanafamilia. Sasa kando na kuwa sehemu ya kuzuru kwa wapendanao, mlima huo unazidi kupata umaarufu na hata kutumika katika sehemu ya kuitizama jiji la Eldoret kwa miraba yote minne. Mwanahabari wetu hii leo ni Brenda Mureithi na alizuru mlima huo na hii hapa starehe zake.
Mlima wa Upendo unaojulikana kwa jina la kienyeji kama Oldonyo Mayana ni alama maarufu katika mtaa wa Kapsoya kando kando mwa mji wa Eldoret.
Mlima huu una mandhari mazuri ya kupiga picha za kumbukumbu za jiji la Eldoret, hivyo kuufanya uwe mahali bora pa kupumzikia.
Na sisi ni wakaji wa hapa Kapsoya. Huwa tunakuja most of the time kutembea. Okay, huku kuko cool, at least ka fresh air, hakuna kelele. Tunaona tumetoka away from TVs, tunataka tu nature. Ningewaambia wajaribu kutembea, wenyewe watapenda tu. I think ni history tu, si naye tunasikianga tu Mountain of Love, tunakuja tuamue pia tuone.
So hiyo mlima mnaiona ni kubwa, inaitwa Mountain of Love. Ukiangalia hata ile side watu ni wawili wawili, kuna wengine huko ni mmoja. So hii mountain kitu ya kwanza inapunguzia stress. Ukikuja hapo usimame unafanya stress inaenda hivi, unaona? Inaenda hivi kwa miti huko. Hapo unakuja ku view. Ukiview vizuri unaangalia tao, unaangalia rupa, Pia unaangalia watu wakitembea tu.
Eneo hili hutembelewa na vikundi mbalimbali katika shughuli zao, ikiwemo mikusanyiko ya kanisa, michezo na hata kusakata densi.
The idea, mimi nileta the idea since tukienda the vacant places of ziko huko nje, huwezi occupy place that simple. Hatuwezi dance kwa lami because people may be watching you. So lazima ukuje place fulani upige practice then uji expose. As I can see, there's enough security around.
Huku jiji la Eldoret likiwa eneo la ukulima, mlima huu pia umekuwa wa manufaa kwa wafugaji.
Ni kitambo ni mlima ile nachunga ng'ombe hapa. Natoka panda ile, natoka panda ile, lakini nyasi iko juu kabisa. Ng'ombe nakuja mchana, usiku na kwenda kwawe.
Mlima huu wa mapenzi upo takriban kilomita 3 kutoka katikati mwa jiji la Eldoret, jambo ambalo kwa miaka mingi limewafaa wenyeji pamoja na wageni kuuzuru.
Kama nilivyoanza safari yangu kwa woga chini ya mlima huu uliopewa jina Mountain of Love, sasa nimesimama kwenye kilele chake nikiwa mtu aliyebadilika. Brenda Mureithi, NTV Mashinani.